Asante sana ndugu mwandishi. Niko katika ziara mkoa wa Njombe kwa ajili ya kuangalia maandalizi ya mbio za uhuru za Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2022 ambayo yatafanyika hapa katika mkoa wa Njombe. Maandalizi haya yanatuhusisha kwa upande mmoja kwa sababu ujumbe mkuu wa mbio za Mwenge za mwaka huu wa 2022 utachukua uelimishaji na uhamasishaji wa wananchi kuhusu suala la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kama mnavyoelewa ni kwamba Mwenge hukimbizwa katika wilaya zote nchini Tanzania. Kwa hivyo Mwenge ukibeba ujumbe wa sensa, tuna matarajio makubwa sana kwamba ujumbe huo utawafikia wananchi walio wengi. Mwenge unapokimbizwa katika mikoa yote nchini, katika miji yote nchini, katika wilaya zote nchini, katika mitaa yote nchini, katika vijiji yote nchini, ujumbe ambao serikali imekusudia kutoa huwa unawafikia wananchi walio wengi. Kwa hivyo kwa mwaka huu pamoja na kuendelea kuelimisha na kuhamasisha, serikali imeamua kuutumia ujumbe ambao wa mbio za Mwenge kuwaelimisha wananchi kuhusu sensa ya watu na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika mwezi Agosti mwaka huu. Hii ni sensa maalumu, tunasema ni sensa ya sita tokea kuasisiwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni sensa maalumu kwa sababu ya aina yake. Ni kwamba ni sensa ambayo kwa kawaida huwa tunafanya sensa ya watu na makazi, lakini sensa hii ya mara hii itajumuisha sensa ya watu na makazi, lakini vile vile itajumuisha sensa ya majengo, lakini vile vile na sensa ya anwani za makazi, mitaa na postcode, ambayo lengo lake ni kupata taarifa ambazo zitatuwezesha Tanzania kupanga mipango yetu ya maendeleo katika uchumi huu wa pato la kati na kuwezesha nchi yetu kupaa zaidi katika maendeleo katika sekta ya uchumi, sekta ya maendeleo ya jamii, uwekezaji, ulinzi, usalama na maisha kwa jumla. Ni matarajio yetu makubwa kwamba kutokana na ujumbe huu ambao tutaofikisha kwa njia ya Mwenge na njia nyingine, wananchi wataelimika na watahamasishwa ili waweze kujitokeza kuhesabiwa, tena wahesabiwe mara moja na watoe taarifa sahihi. Tumeamua kutumia ujumbe huu wa mbio za Mwenge kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu Mwenge dhima yake kubwa ni kuimarisha amani, upendo, mshikamano, lakini vile vile kuimarisha maendeleo, na vile vile kwa upande mmoja takwimu ambazo zinatokana na sensa lengo lake vile vile ni kupanga mipango ya maendeleo, lakini vile vile kuangalia jinsi ya utekelezaji wa malengo yetu, ikiwa malengo yale ni ya ndani au malengo yetu ya kimataifa. Sasa katika ziara hii nimekutana na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Njombe, nimekutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimekutana na katibu tawala, nimejionea wenyewe kwa jinsi ambavyo walivyojiandaa. Wamejiandaa vizuri sana. Kwanza niwapongeze kwa sababu ni muda mfupi tu tokea Njombe kutangazwa kwa mkoa, lakini maendeleo yaliyofika ni makubwa sana. Lakini vile vile katika maandalizi haya ya uzinduzi wa mbio za Mwenge nimejionea mwenyewe kwamba maandalizi yao ni mazuri sana kwa mkoa, lakini vile vile nimeona maandalizi ya maendeleo ya jumla kwa mkoa. Mkoa umejidhatiti na unaendelea kwa kasi kubwa. Lakini vile vile nimetembelea mabanda ya maonyesho ambayo yatakuwa ni sehemu ya sherehe hizo za mbio za Mwenge wa Uhuru, ambazo nimeona mabanda mbalimbali ya maonyesho wamejipanga vizuri, na natoa wito kwa Watanzania popote walipo waje Njombe kwa ajili ya kuangalia, kwanza kushiriki katika uzinduzi wa mbio za Mwenge, lakini vile vile kuja kuangalia na kujiunga katika mabanda ya maonyesho ambayo tutaonyesha shughuli mbalimbali. Tunajua mkoa wa Njombe ni mkoa mmoja tajiri sana kwa kilimo, tajiri sana kwa misitu na tajiri sana kwa mali asili za madini. Kwa hivyo wakija hapa Njombe watashirikiana na wananchi wa Njombe na Tanzania kwa jumla kuweza kuwekeza na kuimarisha biashara na uchumi. Tumeelewa vile vile katika maonyesho haya vile vile swala la teknolojia halikuwekwa nyuma. Kwa hivyo tutatangaza teknolojia katika sekta zote za uzalishaji. Maana hata sisi sensa mara hii teknolojia tumeipa kipaumbele.
Na tunafanya digital sensor. Kwa hivyo matokeo haya yakipatikana ya sensa pamoja na uwekezaji utatokana na teknolojia ya TEHAMA itasaidia Tanzania kupiga hatua kubwa katika maendeleo. Lakini vile vile nimeangalia maandalizi kwa upande wa halaiki, kwa sababu uzinduzi wa mbio za Mwenge mara nyingi hufuatana na sherehe mbalimbali zikiwemo maonesho, ngoma, tafrija, lakini vile vile na halaiki. Nimeona katika halaiki kwamba ujumbe, jinsi vijana walivyofunzwa wanavyotoa ujumbe wa Mwenge, nimeona maumbo mbalimbali ambayo yameumbwa kwa ajili ya kutoa ujumbe wa Mwenge, lakini vile vile nimeona nyimbo na vitendo mbalimbali ambavyo vinatoa wito kwa ajili ya sensa ya watu na makazi na kuandaa wananchi kuweza kuhesabiwa. Kwa hivyo wito wangu kwa wananchi wa Njombe na wananchi wa Tanzania kwa jumla, kwanza tujitokeze kwa wingi katika uzinduzi wa sherehe za Mwenge, lakini vile vile tujitokeze kwa wingi katika maonesho, lakini zaidi tuhamasike kuhesabiwa siku itakapofika usiku wa sensa, tuhesabiwe mara moja na tutoe taarifa sahihi. Sensa ni kwa ajili ya watu wote, watoto, wazee, wakubwa, viongozi, wananchi, sote pamoja tuna wajibu mkubwa katika kuhakikisha kwamba tunahesabiwa na tunahesabiwa kwa ajili ya maendeleo yetu ya Tanzania, na kila Mtanzania ajidhatiti kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe anahesabiwa, familia yake inahesabiwa, ndugu zake na marafiki zake na Watanzania wote wanahesabiwa kwa lengo la kuweza kupata taarifa tutazitumia kwa maendeleo ya Tanzania. Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda, Tanzania ya uchumi wa pato la kati, Tanzania ambayo imekusudia kupaa kama anavyotuambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba tumedhamiria Tanzania mpya yenye maendeleo ya hali ya juu. Nashukuru sana mtangazaji.